Baadaye ni upendo, tunaongeshana, maisha yanaendelea kabisa kabisa kabisa.
Mambo mengine yanaendelea. Game siku ya leo kwanza umeionaje?
Game ilikuwa nzuri. Ilikuwa nzuri, pata alama moja, si pata alama moja, kwa hiyo ile game ilibaki pale pale, kwa hiyo haina shida.
Na namna mashabiki wa Yanga Kigoma mlivyoipokea Yanga yenu, mmeona mmeitendea haki?
Kwa taarifa tu, mimi si wa Kigoma, mimi natoka Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Nimeingia leo mchana, kesho asubuhi naondoka.
Eh bwana, Mapema.
Mapema kabisa. Kwa hiyo tumefuata Yanga huko kwa sababu tuna mapenzi nayo na matokeo tumeyapokea vema.
Kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma safari kama ya siku ngapi?
Tuna safari asubuhi saa 12, tumeingia hapa saa 5 asubuhi. Jana. Tuanza jana saa 12 alfajiri.
Ndio.
Tumeingia leo saa 5. Kilomita 1200 na kitu.
Aisee. Poleni sana wananchi.
Hakuna pole kwa sababu kudraw unampa mtu pole, mpira wa miguu una pole.
Pole kwa safari.
Safari asante. Na nimepata burudani, nazidi kuenjoy. Ila kwa Yanga ya leo, kwa Yanga sasa hivi, matokeo sio matatu kwa Yanga. Matokeo ni mawili tu.
Mawili tu.
Kudraw na kushinda. Hakuna kufungwa kwa Yanga. Ningefungwa ningesema nimeshalala. Lakini sijafungwa, ni draw. Hata tukidraw mechi 9 nao ashinde huko wanavyojua kushinda, Yanga mabingwa.
Yanga bingwa.
Yanga bingwa. Kwa hicho tu Yanga bingwa.
Yanga
Tutaenda hivi hivi, popote Yanga anapoenda mimi nipo mpaka tunanyanyua ubingwa.
Tunanyanyua ubingwa bila kufungwa.
Kesho kutwa tuko na Polisi tunampiga pale Taifa, alafu tuna Dodoma tunampiga Dodoma zake mbili, tunamaliza kazi.
Kazi inakuwa imeisha.
Imeisha. Wao kutana na Azam kuna nani watajua wenyewe.
Wamalizane wenyewe.
Wenyewe si hatujui, hataki matokeo yao, tunataka matokeo yetu sisi.
Kwa hiyo sasa namna Yanga ambavyo siku ya leo amekipiga hapa Kigoma, unafikiri shida kubwa ilikuwa nini mpaka wakashindwa kupata alama zote tatu?
Unajua ligi inapokwenda mwishoni, hata ukiangalia ligi zingine za Uingereza, mtu akiwa nafasi ya chini anapambana kwa nguvu zote. Bahati mbaya Yanga amekutana na timu ambayo iko nafasi ya 4 kutoka chini. Ruvu Shooting ameingia kwenye msimamo, Ruvu Shooting ameingia kwenye msimamo ana alama 20, yani 21. Mtu wa mwisho ana alama 18. Alafu kwa 21 watu wawili. Kwa hiyo lazima apambane apate pointi aondoke kwenye kushuka daraja. Kwa hiyo lazima akaze. Na pia nimemshangaa sana kutopambana apate ushindi aondoke kule. Anatafuta draw, anapoteza muda. Angetoka apate ushindi ili aondoke kule kushuka daraja. Lakini kwa hali hii ya Ruvu Shooting anashuka daraja.
Anashuka daraja.
Anashuka sababu anataka kucheza na timu kubwa tu. Anaona timu kubwa, timu ndogo anaharibu. Kwa mkosa asipoangalia anashuka daraja.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.